Bana, baba na mwana, mambo vipi?
Poa poa.
Shwari?
Shwari.
Mbona kama kinyonge kaka?
Da, sio kinyonge. Yaani ningekuwa kinyonge sasa hivi ningekuwa nyumbani.
Ila ungekuwa nyumbani.
Ya, lakini
Kawaida tumezoea kukuona bana ukiwa umebebelea ule mdoli ambao ndio umekupa title ya kwamba
Mtoto yule, mtoto yule.
ya.
Ni
anaitwa mtoto.
Ya mtoto.
mtoto, mtoto wake.
Lakini mimi naona kama ni mdoli.
Ah, ni mtoto yule.
Toi ili.
Mtoto yule.
Ya yule mtoto bana.
Yule ni mtoto.
Zambia aendi yule.
Anaenda.
Ah, anaenda.
Yupo ndani ya gari.
Ashapanda.
Zambia yeye tayari ashaka kwenye city.
Ashapanda muda mrefu.
Ya, yupo kwenye siti mapema
Mapema tu.
Mapema sana.
sana.
Bana, kipi ambacho wewe kimekufanya useme bana mimi Dar es Salaam sibaki? Safari hii ni Zambia, lazima niende kuisupport Simba.
Kwanza yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ananipa afya kupambana kwa kiwango kidogo, kwa kidogo anachonijalia nikaona sokes kwa sababu mimi naipenda timu yangu. Sokes kajiongeza. Na bahati nzuri sana nawashukuru sana tawi ya kamati ya Roho Mbaya. Wapo active sana kwenye kutubalasia mambo ya nauli na nini. Kiukweli mimi niwapongeze. Hakuna tawi ambalo linafanya vitu kuwa rahisi kama hili hapa. Kwa kweli tuwapongeze ama bwana. Safari nyingi za mkoani napenda kutembea nao sana. Mimi sio mwanachama wao, lakini ni mdau ambao tuseme kwenye safari zao mimi nipo. Kwa mimi nawapongeza sana kwa sababu hawa mabwana wamenifanya leo hii nijue nchi mbali. Yaani nchi mbali sasa.
Ujue mikoa ya Tanzania, ujue Bukoba, ujue Mtwara, ujue Lindi.
Mikoa ya Tanzania. Nimejua Tanga, nimejua bwana.
Kupitia Simba.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Pia nawashukuru uongozi wa Simba kwa sababu bila wao sidhani kama Simba ingekuwepo. Kwa nawashukuru sana.
Kipi unaondoka nacho Tanzania na unakwenda nacho Zambia? Kipi na utarudi nacho kutoka Zambia kufika hapa nchini kwetu Tanzania?
Natoka hapa Dar es Salaam, naamini naenda Zambia kushinda. Nikitoka Zambia na kuja Dar es Salaam nitarudi na ushindi.
Narudi na ushindi.
Kwa maana hiyo na vitu viwili. Nikitoka hapa naenda kushinda, nikitoka kule narudi na ushindi.
Unatuletea ushindi.
Unaungana na lile neno burudani nje ndani.
Kwa sababu unajua hakuna mtu asiyependa vitu vizuri. Wote tunaenda Zambia, tunaenda kuangalia mpira mzuri, na ndio maana ukiangalia sisi tunaenda Zambia. Zambia na Rwanda, Zambia na Rwanda, maana Zambia kutakuwa na burudani, Rwanda kutakuwa na burudani ya warembo. Kwa ni vitu vitu tofauti. Wao sio wanaposti.
Kule kuna burudani ya Dar es Salaam Young Africans.
Ya, sasa kule wanaposti wanawake. Sisi hatujaona wanaposti Yanga na Al Merrikh. Sisi tunaona wanawake.
Ile ni sehemu ya kuchagiza tu.
Kuna kuchagiza kwa vile. Kuchagiza sisi tunachoamini ni kwamba sisi tunataka burudani.
Tunaenda kwenye mashindano sio
Sisi tunaenda kushindana. Yaani mambo ya kuchagiza mwisho wa siku yale kama yale Al Hilal baadaye waanze kulaumu.
Wana 5G sasa hivi.
5G kawaida. Sisi tumai kuwa na 7G, umesahau eh?
ndio
7G
Lakini ilikuwa haina mwendelezo, wao wanasema hivyo.
ilikuwa ina muendeleo vipi?
wamempiga nani wao?
Sisi tulimpiga Tanzania Prison goli 7, tukampiga Uloya goli 7. Sasa si muendelezo ule au umesahau?
Ah, mwendelezo ule.
Hivyo vitu vya kawaida. Alafu katika kitu ambacho
Wao wamefanya back to back.
Ah, wamemfunga nani back to back
sawa tunawapongeza baki to baki tunawapongeza, lakini wajue tu kwamba Simba msimu huu inaenda kumpiga mtu goli 25 bila.
ya moto.
25.
Yaani katika kitu Simba Sports huwa tunaumia tunapoona mpinzani anakuja kwenye level zetu. Hapo Simba wakubali kabisa. Nakupa hii siku kuna timu itapigwa 25 bila.
25.
25 bila. Yaani Simba ndio itakuwa timu ya kwanza kufungiwa kwa sababu watasema tumenunua mechi.
Hizo 25 mnafunga wao ukiwa wamesimama au pila likiwa linacheza?
Bwana we. Alafu sasa sisi tuna yani hivi Tanzania kuna timu ambayo haijawahi kufungwa goli 5 na Simba?
Ah, bana.
Tanzania hii timu gani?
Ipo Kitayose.
Kitayose. Ya imepanda ligi. Sasa ile inapiga 17.
Hawa Kitayose hao.
Kwanza mimi ndo nawashusha ligi. Simba ndo timu ya kwanza inayopiga magoli mengi. Simba ndo timu ya kwanza inayoshusha watu kwa magoli mengi.
Tunaongelea msimu huu.
Hata mwaka jana.
Ule ulikuwa 23, 22, 23.
Ya, sasa huu 23 24, huu Simba ni hatari sana. Kwa nini nimekwambia Simba 23 24 ni hatari? Mimi tangia nimeanza kushuhudia Simba Sports, tangia nimekuwa, sijai kuona Simba ya bei kubwa kama hii.
Hii ni Simba ya bei kubwa.
Hii ndo Simba ya bei kubwa, ya bei ghali.
Ya gharama.
Yaani ndo Simba ya bei ghali kwa sababu gani? Simba hii tumeenda kumngoa goalkeeper kutoka nchi ya Kiarabu, Morocco.
Bwana, hii Simba ogopa shehe.
Hii Simba ya moto.
Hii Simba ni ya moto. Simba inaenda kumng'oa golikipa toka nchi za Kiarabu. Wazee wala nadhani unawajua. Kwa kweli tuwapongeze sana Simba, tuwapongeze viongozi wa Simba. Msimu huu mimi na ndo maana nasimama kwenye ukweli kwamba endapo Simba ikafanya vibaya msimu huu, nina haki hata Mo Dewji akikaa kwenye vyombo vya habari analalamika, yuko sahihi sana.
Ikifanya vibaya
Msimu. Yani msimu huu Simba
usajili wa almost bilioni 3, usajili wa almost bilioni 3.
Ufanye vibaya, Mo akikaa kwenye media akiwa analalamika, yuko sahihi sana, kwa sababu nchi za Kiarabu mara ya mwisho sidhani kama kuna timu imemchukua mchezaji nchi za Kiarabu zaidi ya Simba.
Unamzungumzia wa Farabat?
Hey.
Hajacheza hata mechi moja.
Hajacheza, sasa unaenda kumuona Zambia. Yule anadaka mpaka
mitambo inaenda kutestiwa Zambia.
Yani yule anadaka mpaka upepo.
Levy Mwanawasa.
Yani yule pale nimeenda Bunju siku moja.
Kule Mo Arena.
Yule bwana anajua. Kwanza mimi naposimama kwamba kwa nini namzungumzia sana Mo. Mo ndo bosi ambaye kawavunjia mchezaji mikataba ya wachezaji wote, hakuna anayetudai.
Kwa maana ya sajili zilizofanyika Simba Sports.
Yani, wale tuliowatema, wale tuliosajili wote wa cash money.
Kila mtu kaondoka kwa
Mkude, kumbe alivunjiwa mkataba Mkude.
Mkude alipewa thank you na pesa yake juu. Sawa dogo, thank you na pesa yake juu. Wachezaji wote ambao tumewapa thank you, hakuna anayetudai. Hivi umesikia Simba anafungiwa?
Hata siku moja.
Sasa tuweze tukakaa na mchezaji eti kwa sababu anatudai tukae naye Kigamboni, maisha yao tuwezi. Sisi tunampa cash money. Saluti kwa Mo Dewji.